Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now, Wakenya inaonekana hawa ma DCI wa mitandao zaga zaga za mademu ni kama hazijaisha, ni kama hawa ndio the African Russian man. You remember the case of this guy called Godfrey on his TV channel, by the way, inachukua from his YouTube TV channel, the name called Godfrey. You remember this guy? Now this guy had this saga just the other day, si ati hata imekaa sana. Ule madam alikuja kusema kwamba amekuwa akifuga huu boy na amemfuga akakula 250,000, of which this was the story.
Wakati ulikuwa na kesi, wakati ulikuwa na kesi ulikuja kwangu nikusaidie na pesa ati usishikwe usiwekwe ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa nipeleke mtoto shule, sikupeleka mtoto shule juu yako, sikumpeleka ili usifungwe. Nikasema mtoto wangu relax, lakini shule utaenda baba. Sikupeleka mtoto shule, nikakutumia 17,000.
Now pause there. Hiyo wakati huyu mama ndiye alikuwa anafuga nani? The so-called DCI Godfrey the Chihuahua. Now this Chihuahua inasemekana mtoto school fees, you can imagine. Yaani nyinyi madem nyinyi, alikuwa amefuga mwanaume, mtoto anakosa kwenda shule ili atumie nani? Ili atumie the so-called DCI, the most handsome, tall, dark man.
Nikakutumia 17,000. Halafu ulipo set ukaniona mimi takataka, ukaniona mimi takataka. Wacha nikwambie, ile nakudai tu, nataka pesa yangu 250K, hiyo ndio nataka, pesa yangu ndio nataka, sitaki kitu ingine, sitaki kitu ingine. Nataka pesa yangu, mi nataka pesa yangu, nilipe pesa yangu, nipe pesa yangu, nipe pesa yangu, nipe.
Okay, huyo ni mama ambaye alikuwa anaishi Gulf na tulifollow up with the story na indeed Godfrey somehow aliweza kupata 250,000 and we confirmed with the lady, akasema kwamba amerudishiwa pesa zake. Okay? Remember, amerudishiwa pesa zake. Now, hii kurudishiwa pesa yake seemed like a good thing because sasa Freddy at least Godfrey ako on his feet na anaweza kufanya mambo yake. Kumbe sio hivyo, ni tofauti tena. Yaani alikuwa amefugwa na huyu, huyu amemtoka, kumbe ni line ya wale wafugaji, yani wale farmers ambao wanafuga huu mnyama ambao wanamuita chihuahua ni wengi sana. Sasa sisi tumetulia tu kwenye studio, alafu some comments start coming in terms of like this is my husband, anafanya hivi, anafanya hivi, ako na mwanamke mwingine. Sasa sisi tukasema okay, let us do our investigations, kwani kazi yetu ni gani? Tukasema wacha tuingie ndani ili tuweze kujua shida ya hawa wanaume ambao wanajiita ma DCI, especially this one. Shida ni gani? Shida ni yeye ama shida ni hawa wanawake ambao wanajilazimisha kwake? Ule yani unakosa mpaka kulipia mtoto school fees, unapatia mwanaume pesa. Ahe, alafu kidogo kidogo umetokwa, ndio mwingine amewekwa. Now, huyu mwenye ametokwa kuna message aliandika na nakumbuka nikuwekea zile slides nikawaambia kuna message hapa alikuwa ameandika ambayo wacha ni expand muweze kuiangalia hapa hivi. So hii message ukiangalia hapa pale nimekuwekea red, huyu mwenye analia 250 yake ilikuwa imeenda kidogo, alikuja akasema hapa nini? Ako na huyu wa UK sasa. Umenipata? Ako na huyu wa UK sasa. Sasa huyu wa UK inasemekana zile za chini chini ya maji, yeye ndiye aliweza kulipa ile 250,000 ya huyu mama ambaye ako Gulf, ameishi hiyo miaka yote kufanya kazi na pesa zake zilikuwa zimekulwa, ili story cool down, na akaenda to the extent ya kuweza kufungulia Godi inaitwa studio, ambapo alianza kufanya ule mziki wake. Mnanipata kweli nyinyi? Yaani nakwambia mambo yanakuwa ni mengi tu. Alafu sasa hapa mambo inachamka. Nataka nikuonyeshe hizi text zingine ambazo mambo inachemka. Now, hapa hivi nimewambia this was the previous message. But then kuna hizi message zingine. Hizi message zingine ni gani? Tuliweza kufuata tukapata huyu mwanadada ambaye anajiita Kathy Sydney. Huyu Kathy Sydney ndio huyo madam inasemekana ako wapi?
Ako UK. Unapata? Na hii message tuliforwardiwa na nani? Najua watu wengi mnauliza hivyo, mtakuwa mnajua hapo mbele, relax. Eh? Sasa kwenda kuangalia hii account, unfortunately tulipata hii account by the time we are checking into it, it has already been deleted. I want to show you proof, by the way, by clicking on the link, mwende kuona kwamba hii account hai exist anymore. When you go and click on this account, okay, acha nianzie hapa. So when you click on the account, unapata account I exist. Video currently not available. Looking for this video, try browsing our trending. Account I exist ilikuwa deleted immediately. So tukashindwa mbona hii account imekuwa deleted immediately, you know? But the account was there. What is happening here? So hiyo account ilienda missing. Then after that ndio tukaanza kupata messages funny funny. Messages funny funny tunazozungumzia ni message gani? Nataka muweze kuona hapa. Okay? Nataka muweze kuona message ambazo tunazizungumzia. Sasa hizi message ndio message ambazo nawaambia Wakenya zilianza kupop up. Tunatumiwa kuonyeshwa kwamba mimi ndio girlfriend ya huyu, mimi ndio bibi ya huyu. Eh? Okay? So I want you to check into this text. Kuna mbona nimeanza mbele, wacha turudi nyuma. So the texts are as this. Okay? Nataka nionyeshe text venye zilianza. To messages up. These are the messages that this now the new lady in town ameandikia mwenzake. Na huyu mwenzake ni mgani? Apparently it is the wife now to so-called Godfrey. Huyo tutakuwa tunamjua hapo mbele. Lakini these are the messages that actually we got. Hi, wacha nikwambie malaya wewe. Godfrey is my husband na tumeenda na yeye hata kwao for introduction. Atakutumia tu na akutupe. Namjua sana, niulize. Na usijali kwenye nimetoa namba yako. Hata mimi ni private DCI. Hata ako na wasichana kadhaa wa majuu, hata UK. Kwanza check Expozinga channel YouTube. Ukae rada uache kutumika kama fala. He will use you and dump you. Na mimi ndio wife. I think that is what she meant. Hata kama amesema na Miki. Na mimi ndio wife wake. Mtumike kabisa. Mwishowe atarudi kwangu tu. Jioni atarudi kwangu. Endelea kutumika, stupid girl. Learn to use your brains. Hey. The lady continues, anatuma videos. I think alikuwa anajaribu kuprovia the other lady mwenye amemtukana kwamba niko na mtoto wa Freddy. Sasa umeamini? Hiyo screenshot, hizo chats ni za lini kama uko na macho? Nilikuambia atakutumia na akuteme. Akikutema utajua hujui, utapata akili. I am his legal wife, legally married, na kila mtu ananijua from friends, family, church. Wewe unafichwa kama bangi. Hata online they know me. Go through comments za live session, utasikia jina Kathy mahali. That's me. We! Yani nakwambia hapa mambo inachemuka. Goes further and says, hajaniambia hanitaki na tunaishi na Godi. He is my legally wedded husband. Do wewe endelea kutumika. Akatuma picha zingine hapo za kuprove kwamba wewe. In fact, as we talk, I am 4 months pregnant for him. So sijui kama utajinyonga. Anaendelea kuambia mwanamke. Mambo yanaendelea kuchangamka hapa. Mambo yanaendelea kuchangamka vibaya sana. Yes, na ni yeye aliniambia nimzalie. Wewe umezalia wangapi au ni kupanua miguu tu? Umemzalia wangapi ama ni kupanua miguu tu? Ehe, inaendelea hivyo. So the message continues hapa. Mtu itabidi tumezoom hapa ndani, itabidi tumezoom, nisamee tu kabisa hapa tuzoom. Yaani leo tunazisoma zote. Wacha hapo unasema sawa sawa. I will trace you and find you. Bwanangu wachana naye kabisa. Koma, nimekukanya. Hiyo simu nimekupigia hata umwambie hakuna mahali atanipeleka. Mimi ni wazimu na uchunge asikuzalishe cause atakutema kama makamasi. Oh, mtu anatemanga to hivyo, hiyo inaitwa kohozi. Hata usinijibu, bora umenielewa, tusizoeane. Hey, hey, mambo ni moto hapa. Tafuta bwana yako mwenyewe, wachana na bwana za watu. And remember Makiu, hapa tumekuwa na kesi ya nipatie 250 pesa yangu 250,000. And then akatuma akasema bye, na bado akatuma picha zingine, I guess ni zake na huyu anaitwa nani? Anaitwa Godfrey. Lakini bado hakutosheka, akaendelea, Sasa umeamini hiyo screenshots, hizo chat ni za lini? Kama uko na macho, oh, this is just a repeat of the text, so hiyo tunaweza skip mwanangu yani. Yeah? Wacha hapo unasema sawa, pia ni the same. So hii namba tuliweza kuipata, lakini lazima tuificha kwa sababu ya nini? Sababu ya security ya ile nini hiyo inaitwa nini? Security ya YouTube hawezi kukubali kwamba tuweze kuonyeshana numbers. Na umesikia Udem amesema hapa kwa comment section, mwende muangalie nani anaitwa Kadhi. It is me the Kadhi. Na indeed tuliweza kwenda through YouTube na tukaweza kupata kuna mtu anajiita hapa Kathy SD. Haki Godi na accent ya Kiluhya. Ha, ha, ha. Yani anameza mate maka hapo huyu. Atika chiwawa. Eh? Unaelewa mwanangu, sijui kama unanipata hapa hivi. Kathy pale ako so active as a supportive wife vile ambavyo amesema. Una get? Then as the conversation continues pia pale kwa text tukaona kweli a beautiful song, well done Godfrey. Bado Kathy SD writing. Is this the Kathy that is actually claiming to be the wife? Then hapa hivi pia kuna comment ya mwanamke ambayo pia tuliweza kuitrace ambayo inasemaje? The comment inasema, which one is Lynn again? We know Kathy. Hiyo raia ingine waache, waache, waache zao. Godi's wife anaitwa Kathy. Hawa wengine wasilete upuzi. You get? So huyu Kathy ni nani? Tumemtrace tukajaribu kumpata, but as we tried to click on this video, unfortunately the account has already been deleted. Na huyo ndio probably amefuga Godfrey, because those instructions could only come from one individual. Niaje, we have been exposed and I don't like this, can you pull that down? Na ndio kwa maana hata ukiangalia kwa hii Kokoto Lijodi TV, hii video ameweka, I think it's kind of comedy ushago fulani hapo hivyo. Hapa kwa Miracle Studios Presents, unajua Miracle Studios of course ni ya nani? Ni ya Godfrey. So special thanks zilienda kwa nani? Special thanks zilienda kwa nani? Of course zilienda kwa mwenye studio ama representative wa studio, and at the end unaona wamemesho nani? Auntie C, which is of course Kathy. Okay, you get my point? Hatujui kama huyu mwanadada, kwa sababu hii picha tulipata ni kidogo sana na already ishadeletiwa, tujui kama ni huyu bado. We don't know whether it is the same lady or this is a different one, na huyu mwingine ni tofauti, alafu kuna Lynn, alafu kuna Kathy, alafu sasa sijui kuna nani mwingine. Yaani msikilizaji, nimekwambia tuweza kufanya uchunguzi wetu chini ya maji, tukaweza kupata kwamba mwanamke ambaye sasa Godfrey anaishi na yeye, na tunataka kuprove kama kweli ni ukweli hii namba anaishi na yeye, ni mwanamke anajiita Esther wa 0702, namba inaisha na 553. Tunataka kumpigia in a few ili tuweze kujua what is happening here. Yani hawa ladies, are they the ones bringing them to Freddy? Are they the ones ruining the family? Nasikia amewekwa kama kachiwawa. We need to investigate on this matter. So ladies and gentlemen, let me get my phone and let me prepare myself so that we can actually, wacha kwanza ni buy credit so we can continue with this. Where? Hello?
Hello.
Hello, habari gani?
Niko poa.
Okay, unazungumza na mtu anaitwa Anthony. Naongea na Esther.
Yeah, ni Esther.
Okay, Esther. Esther, nilikuwa nataka kuuliza maswali kidogo hapa kwa sababu inasemekana unaharibu familia ya mtu na unaharibu ndoa ya mtu. Unamjua mtu anaitwa Godfrey? Eh, sasa hii itaifanya aje? Ama anaharibu ndoa? Mambo ni magumu hapa. Either way, acha tutry kupiga tena. Ama wanakula na yeye.
Hello.
Halo, madam, sina ubaya, si ungenisikiza hata kidogo tu tafadhali.
Najua ni vile sikuelewi, unauliza Godfrey mgani?
Okay, kuna huu Godfrey ako na YouTube channel anajiita Godfrey TV, lakini hapo kitambo alikuwa pale kwa mtu alikuwa anajiita DCI, sijui kama ni DCI, DCI Godfrey. Unamjua mtu kama huyo?
Yeah, he is my husband.
Oh, ni bwana wako?
Yeah, ni bwanangu.
Okay, kuna mtu hapa ana complain anaitwa Kathy ambaye anasema kwamba wewe unaharibu familia yake, yeye ndio ameweka bidii sana kuweza kumuweka maisha mazuri huyu Godfrey, kwamba anaishi kwa uwezo wake. Unamjua mwanamke anaitwa Kathy?
Mimi simjui, sijamsikia, sijui. Na sasa mbona unaniuliza? Sio, I think unafaa kuuliza hiyo kitu kwa mwenye umeambiwa amewekwa.
Unajua ni kwa sababu anasema kwamba ako na watoto, ako na mimba, lakini wewe hutaki kuacha bwanake, umekatalia bwanake na yeye ndiye analipa mpaka studio. Inasemekana kwamba Godfrey amewekwa vizuri sana, lakini wewe unaingilia familia. Na last month, just last month, kulikuwa na mwanamke mwingine alikuwa na complain kwamba alikuwa ameweka Freddy, analipa rent, analipa kila kitu. Akalia sana, anataka 250,000 ikaweza kuregeshwa, which means hiyo imekuwa ni tabia yake, ama mnakula pamoja?
Mimi najifanyia kazi na mikono yangu, mimi najifanyia kazi na mikono yangu. And one more thing nikwambie, mwanamke yote mwenye na claim amemfuga Godi bwanangu ama amemweka, si wanafaa kuitishana chenye wamepeana na huko? Si of course haitishi mtu pesa by force. Kuna mtu ametoa pesa kwa mfuko? Si wao ndo kama wamemfuga wamemfuga, kama wamemuweka wamemuweka, lakini they should all know that he is married, ako na familia. So wakimuweka wamuweke na huko. Mimi hizo story sijui, hizo story unaniuliza za jua umemuita Kathy, mimi sijui. Akimuweka amuweke, akitaka kumfuga amfuge, me I don't care, he is my husband. Bora yake asikuje kusema oh, niliweka mtu na tena sijui nini nini hakunipenda, kwa sababu hakuna mtu anamtoa pesa kwa mfuko, si ndio? Si anapeana kwa hiari yake. So me don't ask me such things. Ukiwa na any complaint ya Godfrey, pigia Godfrey umuulize.
Haya, asante.
Haya.
So wale wenye kuweka wanaume kwenye mitandao, mumeweza kusikia. Mimi siwezi kumblame huyu madam kwa kweli kabisa, kwa sababu umesikia amewaambia vizuri, endeleeni kutuma, mjue ameoa, ako na familia yake. Na wewe kama umemweka wewe Kathy, sijui ni Kathy UK. We Lord have mercy here. Godfrey, same tabia na Freddy. It's either you announce you have two wives or you have one wife or what are you doing, yeah? So mambo ni magumu hapa hivi. Inasemekana kwamba Esther ana claim yeye ndio bwana bibi yake, fully known by the family, they live together, na huyu mwingine ana claim they live together, ako mpaka na pregnancy, wametumiana ma message za matusitusi hapo. So tafadhali Wakenya, hao watu mnawaona kwa mitandao mnafikiria ndio wameokoka, hao ndio holier than thou. Please love yourself and understand, afadhali mimi mwenye dhambi mimi, eh? Hao wanajifanya wameokoka, wanaimbia Mungu, ndio wanafanya kazi ya Mungu. We, chunga sana.